Mbona naambiwa kuna foleni kubwa sana?
Hamna, foleni sio kubwa sana, sio kubwa sana.
Sio kubwa sana. Na unadhani wewe ukiingia huko ndani kuchukua mzigo na kutoka unatumia siku ngapi?
Kwa siku hapana, sio siku nzima. Inaweza kawa ni masaa tu au lisali moja mpaka masaa mawili, haichukui muda mrefu sana kwa sababu ya mlolongo.
Wewe unadhani changamoto yetu nini kwenye bandari yetu?
Barabara tu za njia.
Hizi barabara ndio changamoto yake. Lakini huku chini huku utendaji pako vizuri.
Kote pako vizuri.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Sawa.
Nini changamoto?
Changamoto ndo foleni.
Hiyo foleni.
Mafuta yanakuwa yanaenda sana na matajiri hawaelewi.
Unadhani foleni ni kwa sababu ya nini?
Naona kwa ajili ya ujenzi na mzani, kwa sababu magari mengi yanatoka hapa na kwa ni mzani unaekea sasa foleni.
Pale mzani tumeweka njia mbili, kulia na kushoto.
Ndio.
Bado kuna foleni kwa sababu hiyo?
Foleni inakuwepo.
Unadhani kuna shida gani kwenye bandari yetu? Hamna shida.
Sijapata.
Umeenda vizuri na kurudi vizuri.
Nimeingia vizuri na nimetoka vizuri.
Aha. Hii process haina shida ya kupima pima
Pima
mizigo kama hapo kwenye mizani,
sijapata shida.
wala njiani
Yaani
kuna usumbufu wowote?
sijapata.
Hujapata usumbufu. What's the challenge with our port?
Anyway, this is my first time. I didn't see any challenges because in some other port where when we go to Mozambique, we can spend maybe 3 days, 4 days, 1 week.
But Tanzania?
It's very fast. Yes, I like it.
Good, good, good.
Thank you.
We appreciate.
Thank you. Thank you.
Welcome again.
Sasa hivi tuna upanuzi, ujenzi wa mradi wa upanuzi wa bandari ambao geti namba 1 mpaka gati namba 7 tunafanya upanuzi, na gati namba 1 mpaka namba 5 yamekamilika. Kwa hiyo gati namba 6 na namba 7 ndio inaendelea, ambayo itakamilika mwezi Agosti mwaka huu. Kwa asilimia kama 40 hivi ya sehemu huku ndani iko kwenye ujenzi, lakini pia nje tuna ujenzi wa barabara, upanuzi. Tunataka ile barabara iwe na leni 4, sasa hivi ziko 2.
Na ile yadi ya shaba sasa haifanyi kazi kabisa. Sasa tunaona kauli hii imetutia mashaka kidogo kwa mamlaka yetu ya bandari. Kuna nini katika?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli hata mimi nilishangaa ile clip nilivyoiona, kwa sababu huo sio ukweli, na hata sijui yule aliyekuwa anasema vile alikuwa na nia gani hasa, kwa sababu baada ya kutokea ile tatizo tulikuja hapa na wenzangu tukapata documents ambazo alitumia yule. Huyu mtu anaitwa, huyu dereva anaitwa Mambo, Omar Mambo. Aliingia bandarini tarehe 10 saa 8, akatoka saa 11 bandarini. Tarehe 9 saa 8 usiku Jumapili alipita Misugusugu, akaingia hapa tarehe 10 ndipo aliporuhusiwa dokumenti zake, maana dokumenti zake zilikuwa tayari tarehe 10 saa 10 na dakika 38 akashusha, akaondoka saa 11
Ameshusha
na akaondoka
saa ngapi? Saa 10.
saa 11.
Na ameondoka?
Saa 10 aliingia saa 10 akashusha mzigo wake akaondoka saa 11 na same day.
Ndio. Same day.
Na hakuna, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu aliyekaa hapa siku 3, hakuna hicho kitu kabisa. Na naomba yule operations manager wa kampuni, kwa sababu hii kampuni ni kampuni ambayo tunaihudumia hapa, ni kampuni muhimu sana hii Reload Logistics, wana mzigo wao wa kopa na tumewapa shed hapa, na pia tumewapa fork lift 4 za kuhudumia wao, kwa sababu tunajua umuhimu wa mzigo wa kopa na jinsi ambavyo unataka kujenga mahusiano na nchi jirani. Kwa hiyo tunawapa attention yote. Sasa tulishangaa huyu mtu alikuwa na lengo gani kusema hivi. Sio kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, yaliyosemwa na ambayo yanazunguka kwenye clip. Sielewi kwa nini alikuwa analeta tafaruku hiyo na kuleta hali ya kutoeleweka kwa jamii.
Lakini pia TRA pale kuna foleni kubwa kwenye ile mizani. Mizani ile mwanzo tulikuwa tunajua kwamba inafanya kazi sawa na mizani ya hapa ndani, kumbe hizi mizani mbili ni tofauti.
Hii inapima uzito wa mzigo ili uweze kuchajiwa, lakini kule wanapima mzigo kuwezesha gari lao kupita kwenye barabara. Kwa hiyo ni function mbili tofauti. Lakini pale baada ya kupima na gari linatakiwa lirekebishe mzigo, iwe ni kupunguza au kuweka vizuri, lazima ukate ile sili yenu ya TRA waweze kurekebisha. Hakuna watu pale wa TRA, hakuna watu wako pale station mpaka waitwe kutoka huku. Kwa nini waitwe kutoka huku wakati hizi zote ni function zetu? Kuanzia leo peleka watu station kwenye ile mizani.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Abiria anapita, ameambiwa rekebisha mzigo, mara moja anakata seal, anafanya marekebisho, wanapima, anaondoka.
Sawa.
Hatuna haja ya kumweka hapo masaa mengi. Sasa tunapokwaza huko nje, watu hao wana generalize, wanasema ni bandari. Ambako tuna mifumo inayotakiwa kuongea, alafu mmoja uongei vizuri, na nyie mnajua, na tatizo linajitokeza mara nyingi, wateja wanasongamana hapa mpaka wanalalamika, na nyie ndio watafute solution.
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu April, 1st April kumekuwa na matatizo mara mbili. Mara ya kwanza ulikuwa ni mfumo wa Tanzania Electronic Single Window ambayo ilituletea matatizo, ilikuwa mwanzoni mwa April, ambao huu mfumo ambao unajengwa na wenzetu wa IGA. Na baada ya hilo Jumamosi iliyopita ndio TANSIS ikapata matatizo na ambayo ilikuwa ni swala la umeme zaidi, lakini sio la kimfumo, na hatujawa na tatizo jingine zaidi ya matukio mawili.
Management, endeleeni kuimarisha huduma za bandari, ndio sura ya eneo hili lote. Lazima mzungumze lugha ya uwajibikaji. Tunajua tunayo system zetu za kufuatilia mapato, lakini na mapato nayo yatakayopatikana ni muhimu yakahifadhiwa kwa mifumo hiyo hiyo, ili kusiwe na mguso wa moja kwa moja. TRA ambao pia na nyie mnafanya kazi hapa, mko station hapa, hakikisheni maeneo yote ambayo yanahitaji uwepo wenu, nyie mbwe hapo. Mwaka juzi tulipokuja hapa kwa mara ya mwisho tuliagiza TPA ifanye kazi masaa 24. Sio kama mnaendelea kufanya kazi hiyo. Mnafanya masaa 24? Yes. Kwa nini? Tunataka tuone wateja anaingia saa 7 usiku anapata huduma anaondoka. Saa 10 alfajiri anakuja anapata huduma anaondoka. Itasaidia sana. Tuna send message mzuri ili bandari yetu iendelee kuwa bora kwenye ukanda huu wa upande wa mashariki. Na sisi tunategemea wananchi kadhaa, kwa hiyo tusijiweke nyuma, tusiwe wavivu, kwa sababu nchi kadhaa zinatutegemea sisi. Burundi, Kongo, Zambia, hata Malawi